Janji, kaunti ya Kwale.
Kufuatia malalamishi ya vituo vingi vya afya kutokana na madeni ambayo vituo hivyo vinaidai serikali chini ya bima ya afya ya awali NHIF, hatimaye kuna matumaini. Haya ni baada ya waziri wa afya Aden Duale kuzindua kamati ya kutathmini madeni hayo ambayo hayajalipwa chini ya bima ya afya ya awali ya NHIF. Duale anasema ni hatua muhimu katika kuhakikisha kuwa deni la kima cha shilingi bilioni 33 ambalo NHIF inadaiwa na watoa huduma za afya linalipwa. Inasemekana kuwa asilimia 91 ya vituo vya afya vinadai NHIF chini ya shilingi bilioni 10 na vitapewa kipaumbele. Wanachama wa kamati hiyo ambao wametoka katika taaluma mbalimbali watahudumu kwa muda wa miezi mitatu.
Those bills below the 10 million will be paid by government. And we have a plan, we have the will, and we will settle them. Claims of over 10 million will be subjected to a verification exercise to be completed within 90 days, after which a payment plan will be agreed upon. But your mandate is to look at the bills between 1st of July 2022 and 30th of September 2024. I would therefore like to urge and challenge the committee to thoroughly scrutinize the outstanding claims and only recommend genuine claims for payment.
Ubalozi wa Marekani na kampuni ya